Siku ya uzinduzi One Voice 27 ECF, watoto mmejiandaaje?
Je, unajua kuwa Yesu alibatizwa mwaka 27 AD na ikifika mwaka 2027 itakuwa imetimia miaka 2000 toka Yesu kubatizwa? Na kisha ile sauti kuu ilisikika toka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye." Amina.
Mwaka 2027 Kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni kote litaungana kwa sauti moja ili kuiambia dunia ya kuwa kuna tumaini katika Yesu Kristo.
Dunia imechoka sana, inatamani kusikia habari za matumaini.
Mathayo 24 fungu la 14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni mote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Dunia imechoka, inatamani kusikia habari za matumaini.
Tutapeleka Injili kwa kila lugha, ndugu na jamaa, kwani tunatamani huu mwisho ufike na Yesu arudi tena twende naye mbinguni.
Mungu aliyetumia watoto wenzetu, mfano kijakazi wa Naaman, atatutumia watoto tena katika kumaliza kazi yake ya Injili. Katika utoto wako, jaribu kushiriki kazi ya Injili bila kujali utoto wako, na utashangazwa na jinsi Mungu atakavyotenda kazi na wewe katika Injili yake.
Nitawaambia ndugu jamaa na marafiki, Yesu anarudi tena. Tujiandae kumlaki mawinguni na kwenda naye juu mbinguni.
Natamani kuona ulimwengu wote unaokolewa. Je, wewe umepanga kushiriki mpango huu?
Tutatumia mitandao yetu kufikisha habari za Yesu, kufikisha habari za matumaini.
Mimi kama mtoto najiandaa kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninasoma Biblia na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Danieli na Ufunuo, na nitatengeneza marafiki wengi nitakaofundisha neno la Mungu. Je, wewe umejiandaje? Je, wewe umeanza kuomba uwezo wa Roho Mtakatifu?
One Voice 27.
Mission for all!
One Voice 27.
Mission for all!
Bwana ni mwema. Kama mnavyoona bado tuko katika maandamano mazuri kabisa, tukiendelea kuadhimisha miaka 2000 ya kubatizwa kwa Yesu Kristo. Ni watoto, ni watu wazima, ni vijana, wote tunaadhimisha hicho kitu. Ni uzinduzi wa One Voice 27, sauti moja 27. Ni maandamano mazuri kabisa, maandamano yenye amani. Kama mnavyoona ni watoto wadogo kabisa, lakini yote hiyo ni kwa ajili ya uinjilisti. Tunagawiwa vitabu 3500 vikiendelea kugawiwa katika mitaa mbalimbali kwa watu wote, ili wote wamjue Yesu na wote
Leo ni siku ya uzinduzi One Voice 27 ECF. Watoto mmejiandaaje?
Je, unajua kuwa Yesu alibatizwa mwaka 27 AD na ikifika mwaka
tushiriki katika uzinduzi huu. Kama mnavyoona sasa tunarudi kuendelea na uzinduzi wetu wa One Voice 27. Wote tunafahamu, au je, unajua kwamba Yesu Kristo alibatizwa miaka 2000 iliyopita? Sasa leo tunaadhimisha hicho kitu kwa kuendelea kusema kwamba sauti moja 27. Endelea kufuatana nasi mpaka tutakapofika kanisani kuendelea na uzinduzi huo. Acha mbali kabisa pamoja na watu ambao wana mahitaji maalum, tuko pamoja nao wakiwa na moyo mzuri kabisa kueneza injili hii ili wote tumjue Yesu Kristo.
toka Yesu kubatizwa, na kisha ile sauti kuu ilisikika toka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye." Amina.
Mwaka 2027 Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote litaungana kwa sauti moja.
Hatujawaacha mbali wa viongozi wetu, tuko nao tukiwa na watu wenye mahitaji maalum, hatujawaacha mbali, pamoja na wanawake. Kwa hiyo hili ni zoezi zima, sio la vijana tu, bali imejumuisha watu wote, wahitaji maalum, viongozi, wamama, watoto, vijana, hao wote wakiwa na nguvu kubwa ya kuendelea kueneza injili hii. Bado tuko njiani, tunakaribia kabisa na kanisa letu kuendelea na ibada ya uzinduzi wa One Voice 27.
Ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye."
Tunaelekea tamati kabisa ya maandamano yetu na tuko karibu kabisa na kanisa la
Amina.
Mwaka 2027 Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote litaungana kwa sauti moja ili kuiambia dunia ya kuwa kuna tumaini katika Yesu Kristo.
Adventista Magomeni. Maandamano haya yanafikia mwisho, lakini ibada itaendelea kwenye uzinduzi huu wa One Voice 27. Mungu aendelee kuwabariki, endelea kuwa pamoja nasi. Tuko live kabisa katika kanisa la Adventista wa Sabato Magomeni.
Dunia imechoka sana, natamani kusikia.
Sasa tunaingia kanisani, tumefika mwisho wa maandamano yetu.
Dunia imechoka, inatamani kusikia habari za.
Yalikuwa ni mazuri sana, maandamano yenye amani, na tumeweza kueneza kwa watu wengi uinjilisti huu kwamba Yesu amebatizwa miaka 2000 iliyopita.
Tutapeleka Injili kwa kila lugha, ndugu na jamaa, kwani tunatamani huu mwisho ufike na Yesu arudi tena twende naye mbinguni.
Sasa tunaadhimisha hicho kitu.
Mungu aliyetumia
Endelea kuwa pamoja nasi. One Voice 27, Mission for All.
mfano kijakazi Naaman hajatutumia watoto tena katika kumaliza.
Bwana ni mwema wakati. Sauti moja 2027. Sauti moja 2027 ECF. Tunamshukuru Mungu kwa kuruhusu tukio hili lifanyike mahali hapa, na Bwana awabariki sana kwa kuungana kwenda kuambia ulimwengu habari ya sauti moja 2027. Na kwa sababu hiyo tunashukuru kwamba maandamano haya yamefanyika kwa amani, na sasa maandamano haya yamepokelewa rasmi. Bwana awabariki. Hebu tuombe tunapomaliza. Baba mwema na Mungu wetu wa siku ya leo, Umekuwa nasi na umeruhusu maandamano haya yafanyike makubwa katika jiji la Dar es Salaam. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amina. Asanteni na karibuni sana.
Leo ni siku ya uzinduzi One Voice 27 ECF. Watoto mmejiandaaje?
Je, unajua kuwa Yesu alibatizwa mwaka 27 AD na ikifika mwaka 2027 itakuwa imetimia miaka 2000 toka Yesu kubatizwa? Na kisha ile sauti kuu ilisikika toka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye." Amina.
Mwaka 2027 Kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni kote litaungana kwa sauti moja ili kuiambia dunia ya kuwa kuna tumaini katika Yesu Kristo.
Dunia imechoka sana, inatamani kusikia habari za matumaini.
Mathayo 24 fungu la 14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni mote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Dunia imechoka, inatamani kusikia habari za matumaini.
Tutapeleka Injili kwa kila lugha, ndugu na jamaa, kwani tunatamani huu mwisho ufike na Yesu arudi tena twende naye mbinguni.
Mungu aliyetumia watoto wenzetu kifano kijakazi wa Naaman atatutumia watoto tena katika kumaliza kazi yake ya Injili. Katika utoto wako, jaribu kushiriki kazi ya Injili bila kujali utoto wako, na utashangazwa na jinsi Mungu atakavyotenda kazi na wewe katika Injili yake.
Nitawaambia ndugu jamaa na marafiki, Yesu anarudi tena. Tujiandae kumlaki mawinguni na kwenda naye juu mbinguni.
Natamani kuona ulimwengu wote unaokolewa. Je, wewe umepanga kushiriki mpango huu?
Tutatumia mitandao yetu kufikisha habari za Yesu, kufikisha habari za matumaini.
Mimi kama mtoto najiandaa kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninasoma Biblia na kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Danieli na Ufunuo, na nitatengeneza marafiki wengi nitakaofundisha neno la Mungu. Je, wewe umejiandaje? Je, wewe umeanza kuomba uwezo wa Roho Mtakatifu?
One Voice 27.
Mission for all!
One Voice 27.
Mission